Sifu Bwana maisha yenu, wamwinue Bwana.
Petro na Yohana wakamwambia yule kiwete, kile tulicho nacho tunakupa sasa, pokea
In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
kwa jina la Yesu, funguka uende. Basi na sisi wapendwa, twendeni, twende mahospitalini, tuombee wagonjwa walio mahututi vitandani. Basi twendeni majumbani, tuwaone yatima na wajane. Twendeni magerezani, tutangaze mwaka wa Bwana uliokubalika, tutangaze ya kuwa Mungu yu hai, aliyemtoa Yusufu gerezani. Yesu yu hai.
Bwana ndiye aliyetupa mamlaka hii ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru watumishi wa Mungu. Na tumepewa kwamba tutaweza kuamuru milima na itang'oka, na nguvu za magonjwa na pepo wabaya watatoka kwa jina la Yesu. Na wewe uliyekata tamaa huko kitandani, kwa jina la Yesu ninakuamuru kwa jina la Yesu unyenyuke, uwe mzima. Na wagonjwa wote ninawaweka mikononi mwa Mungu aliye hai, wote walio katika bonde la mauti, wengine wameugua katika hali mbaya, wengine hata kuona mauti, lakini Yesu siku moja alimfufua Lazaro. Nawe na kuamuru kwa jina la Yesu uinuliwe katika mwili wa ugonjwa, mwili ambao unaona mauti, kwa jina la Yesu tangu sasa usikie uzima. Na ninyi wote mlio majumbani, wajane na yatima, Mungu atawakumbuka katika jina la Yesu. Niwatie moyo kwamba Mungu kama alivyonena kwa neno lake, amesema yeye ni mume wa wajane, yeye ndiye baba wa yatima. Bwana atawakumbuka katika hali zenu, mutainuliwa katika jina la Yesu. Msiwe na mashaka, na Yesu atawainua, mtakuwa wazima, mtaboreshwa maisha yenu, na Bwana amewakumbuka katika neno lake. Amen.